Ya tarehe 30 mwezi wa 11, mgeni rasmi katika kufunga maonyesho hayo na kutoa nasaha kwa vijana ambao watakuwa wameshiriki kwenye shughuli za kijiji atakuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, yani ni mimi mwenyewe. Lakini jambo jingine la tatu litakalofanyika, tumeandaa kongamano la kisayansi na la kitaifa la kutathmini hali na mwelekeo wa udhibiti wa ukimwi nchini. Kongamano hilo litafanyika tarehe 28 na tarehe 29 Novemba mwaka 2019 na litafanyikia hapo hapo jijini Mwanza katika ukumbi wa mikutano wa Malaika Beach Resort. Kongamano hili litajadili kwa kina na kutoa mawasilisho ya utekelezaji wa afua mbalimbali za ukimwi katika nchi yetu. Wataalamu waliobobea kwenye masuala ya ukimwi watakutana pale na kubadilishana uzoefu, kujadili changamoto na kujulishana mafanikio na kupanga namna nzuri ya kuboresha afua za kudhibiti VVU na ukimwi nchini. Na kongamano hili linakadiriwa kuhudhuriwa na wataalam wa ndani na vile vile wa nje ya nchi wasiopungua 150 kutoka taasisi na afua za VVU na ukimwi, viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na wawakilishi kutoka mashirika ya kimataifa watashiriki katika kongamano hilo. Na mgeni rasmi katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Lakini shughuli nyingine ambayo itafanyika ni shughuli ya kilele sasa cha maadhimisho ambacho kitakuwa ni siku ya tarehe 1 Disemba mwaka 2019, kitakachofanyika kwa maandamano ya wadau wa kudhibiti VVU na ukimwi na hotuba za viongozi wa kitaifa na kimataifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya kilele cha maadhimisho ambayo itakuwa sasa ni siku ya tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Lakini tunaamini kwamba siku hiyo ya kilele itakuwa ni fursa nzuri ya uragibishi ya kuelezea mikakati ya serikali katika kusukuma mbele ajenda ya kutokomeza VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030. Ajenda hii ya 2030 kuwa na 00003 ni ajenda ya kimataifa, lakini ni mkakati ambao unatafsiri.